Leo msichana alikuwa amekaa na kula zake upepo Chidera. Mara huyo Somadi na akasogea pale, akamwambia unajua mimi nataka tuwe marafiki. Msichana akasema haiwezekani tuwe marafiki kwa sababu nikiwa rafiki na wewe nitakuwa na ugomvi na Jasmine. Mara wakati wanaongea hivyo, mara Jasmine anapita anaona kile kinachotokea, akawa akataka mpaka kwenda, rafiki yake akamzuia. Msichana akamwambia umeona? Akamwambia mimi yule anihusu wala nishughulishi. Mimi nataka wewe uwe rafiki yangu au niwaambie shule nzima kwamba wewe ndio uliandika ile karatasi ya wale wanataka kuiba mitihani. Msichana alistuka sana, akamwangalia mshikaji kwa hasira, alafu akaondoka kwa jazba. Mshikaji akamkimbilia akamzuia, akamwambia nilikuwa nakutania bwana, mimi ninachotaka wewe rafiki yangu. Mara pale pale Chidera akaangalia pembeni, akamwona Jasmine anawaangalia tu. Chidera akamwambia mwangalie Jasmine kule. Mshikaji akamtazama, akamwambia Jasmine anakupenda sana, kwa hiyo ukitengeneza urafiki na mtu mwingine yoyote itakuwa ni vita na yeye. Mshikaji akamwambia kwa hiyo hautaki kuwa na urafiki na mimi kwa sababu ya Jasmine? Mshikaji akampa mkono msichana akamwambia tuwe marafiki. Msichana akauangalia ule mkono alafu akaachana nao akaondoka zake. Muda wa kwenda nyumbani, Chidera akawa anaondoka zake nyumbani. Mara Somadi na huyo anamkimbilia Chidera anamwambia mimi nataka kweli tuwe marafiki. Msichana akagoma goma pale, lakini baada ya kuongea kwa muda fulani msichana akawa kama amekubali kuwa marafiki. Wakaondoka kwa pamoja wakiwa wana furaha. Huku nyuma Jasmine alikuwa anawafuatilia, ana hasira, amevimba kumuona mtu anayempenda yupo na msichana wa kimaskini Chidera, alafu yeye anakataliwa kuwa na urafiki na mshikaji. Ilimuuma sana. Kuna siku moja Chidera alikuwa anatoka zake sokoni, ili anafika njiani ikamjia ile hali ya kuona tukio ambalo mbele linakuja kutokea. Sasa hivi akaona tukio la watu wawili wakidiskasi njama za kwenda kumuua mfalme ili wapate wao huo ufalme. Kwa hiyo hili tukio ndio alikuwa analiona, lakini baadaye akarudi kwenye hali yake ya kawaida baada ya kuliona lile tukio in the future. Baada ya kufika nyumbani akamsimulia mama yake, akamwambia mama, imenijia ile hali ya kuona tukio la mbele, nimeona tukio la mfalme. Mama yake akamwambia hayo ni matatizo nayataka, hebu tuachane nayo, sisi ni maskini, tukipata matatizo hakuna mtu ambaye atatusaidia. Kwa hiyo mtoto akaelewa, akamchukua mama yake wakaingia zao ndani. Sasa mapepe Jasmine baada ya kuona mchizi kama vile amuelewi, ikabidi aende kumtia mkwala Chidera ili aachane kabisa na mchizi kuwa naye karibu. Akatia zake maguu nyumbani kwa kina Chidera. Baada ya kugonga mlango, akatoka mama yake Chidera. Kutoka tu akamwambia, nina imani we ndio mama wa mtoto ambaye anaiba wanaume za watu. Mama akasema, shika adabu we mtoto. Akamwambia, kwa heshima zote mama, naomba umkanye mwanao aachane na wanaume za watu. Bi mkubwa akasema, sikiliza mwanangu, mimi namjua hana tabia ya kuchukua wanaume za watu. Jasmine akamwambia, sikiliza, mimi nimekuja hapa kukupa tu kama tahadhari. Hapa yenyewe nilitaka kuja na tagi la watu zangu tuje kufanya vurugu, lakini nimekuja kukupa kama tahadhari kwanza. Kwa hiyo mwambie huyo mbwa wako kichaa aachane na wanaume za watu wala kutembea naye eneo lolote lile. Alafu Jasmine akawa anaondoka kwa mbwembwe, unaweza ukasema ni misibuza huyo, kikaondoka zake. Sasa huku ndani Chidera ndo akawa anaamka, ametoka kulala, bi mkubwa anaingia amechoka, huku akiwa analia. Mwanaye akamwona akamuuliza, mama unalia nini? Mamake akamwambia kuna mtu amekuja hapa anasema kwamba unamchukulia mwanaume wake. Mwanangu, najua kuna vitu ambavyo hauwezi kufanya, hebu niambie, una mwanaume? Mwanaye akamwambia hapana mama, mi sina mwanaume wowote, ni nani aliyokuja hapa kusema hayo maneno? Baadaye baada ya kuwaza akakumbuka, itakuwa yule Jasmine. Akamwambia mama, huyo mwanamke aliyekuja hapa amesuka nywele kapeleka nyuma hivi. Mama akamwambia kwa hiyo unamjua? Mbia namjua mama, huyo msichana ni kichaa sana. Kifupi mimi sina mahusiano na mwanaume yoyote, ila kuna mwanamume ambaye ananisaidia kwa wao wanavyonionea, ndiyo yeye hajapenda hilo jambo, na huyo mwanaume aliniomba tu mimi ni rafiki yake wala sio mpenzi. Mama akamwambia kwa mwanangu, kuna watu shuleni wanakuonea afu uniambii? Wakaanza kulia pale. Sisi ni maskini, ile shule na matajiri, kwa hiyo hatuna cha kufanya, lakini bado una miezi mitatu mwanangu, unamaliza shule, kwa hiyo matatizo yote yataisha. Basi bwana, walikumbatiana pale, mambo yakaisha hivyo. Kesho kama kawaida, mshikaji huyu anazama zake darasani na maski yake. Kipindi anaingia, Jasmine anamtazama, anamtamani kama kawaida yake, anajishibidua pale. Baada ya mchizi kwenda kukaa kwenye siti yake, Jasmine akanyanyuka tena akaenda. Mshikaji akamwambia, unaweza ukatoka hapo ukaniacha peke yangu, sitaki shida. Msichana akamwambia, hautaki msichana wako anikute mimi na wewe? Wakati wanaongea, Mara huyo Chidera anaingia. Ile kuingia tu Jasmine akamdaka kwa maneno pale. Oh, mama analalamika sijui hamna kutusaidia, sijui maisha yetu magumu, mwanangu hana hiyo tabia, masikini nyinyi. Darasa zima wanacheka pale. Chidera akashindwa kuvumilia, ikabidi amfuate, akataka kwenda kumpiga. Mshikaji akanyanyuka, akamzuia, akamwambia ukimpiga huyo msichana shule ikijua, maana yake government itastopisha kukulipia ada, afu hapo utakuwa unasoma tena. Acha. Msichana akakasirika, akamwambia wewe hapo ndio sababu ya haya yananitokea, nilikwambia sitaki urafiki na wewe. Alafu akaondoka zake kwa hasira. Da, mshikaji aliumia sana. Kijasmine nyuma pale akawa anapenda kile ambacho kinaendelea, kikawa kina enjoy tu pale. Anasema oh, Maski Boy kaachwa na mwanamke wake. Darasa linacheka pale. Mshikaji akamfuata Jasmine akamwambia, wewe ni mwanamke dhaifu sana, una roho mbaya, binafsi, na ni mwanamke mbaya, unajiona mzuri. Akamwambia maneno mengi machafu pale, alafu akaondoka. Jasmine akawa aamini yale maneno kutoka kwa mshikaji. Darasani watu wakawa wanamtazama huku anamcheka tu. Hasira zikampanda Jasmine, akawa anawaambia nyamazeni, nyamazeni. Darasa ndo kwanza likawa linaendelea kucheka. Jasmine kwa hasira akaenda kukaa kwenye siti yake huku akiwa na jazba. Sasa Chidera kwa hasira akawa anaondoka zake nyumbani. Somadina akawa anamkimbilia, akaenda akamstopisha mbele. Shule ina mashilawadu kibao, wanaitana tu, njeni muangalie kinachoendelea huku. Baada ya mshikaji kumstopisha akawa anamwambia hauwezi kuondoka saa hizi kwa sababu shule ikigundua utakuwa umejifukuzisha shule. Wakati huo ambea washajaa kibao, wanaangalia kinachoendelea. Chidera akamwambia siwezi kukaa darasani, yule mwanamke jana alikuja nyumbani na aliongea maneno mabaya mbele ya mamangu, na leo naingia darasani ananikejeli kwa namna ambavyo mamangu jana ameongea. Ndio mshikaji anagundua hii. Kwa hiyo jana Jasmine alikuja nyumbani kwenu na aliongea maneno mabaya? Akasema ndiyo, na alimwambia mamangu kwamba mimi namuiba mwanaume wake. Alafu leo nakuja hapa shule, yeye anaanza kumgezea mamangu alivyokuwa anaongea jana. Mshikaji hajataka kuchelewesha, akamwambia mimi nakupenda, nakupenda sana Chidera. Tuachane kabisa na Jasmine, tuanze ukurasa wetu mimi na wewe. Mimi nakupenda sana. Watu kule juu hawaamini kile ambacho mchizi anaongea pale. Jasmine mwenyewe yale maneno hayaamini. Chidera akamwambia usiniambie tena hayo maneno, sitaki matatizo kabisa na watu. Mshikaji akainama chini, akawa hana la kufanya baada ya msichana kukataa. Akaona cha kufanya ni kuvua tu lile kofia lake ili ajue kwamba yeye ni mtoto wa mfalme. Basi bwana, akavua lile kofia. Baada ya kuvua kofia, watu wote hawaamini kule. Mwanafunzi mmoja akasema, Mungu wangu, yule ni mtoto wa mfalme, anaitwa Prince Somadina. Akasema ni yeye, ni yeye, mimi namfahamu yule. Chidera akapigwa na butwa, yeye mwenyewe haamini kabisa. Somadina akamshika mkono Chidera. Wakati huo walimu nao wanapita lile eneo, wanashuhudia lile tukio. Mshikaji akawa anasema tuachane kabisa na Jasmine, mimi na yeye tuanzishe mambo yetu. Mimi nakutaka na nakupenda, nakutaka wewe na nimezama kwako. Maneno anaambiwa Chidera, lakini mioyo anashika wanafunzi kule, watu wapo, oh jamani. Maneno yanapigwa pale mpaka mwalimu wa kike Lili akawa kama vile anaona aibu yeye tu pale. Chidera maneno yanamuingia huku anashangaa, haamini kama ameshikwa na mtoto wa mfalme. Chidera akatoa mkono wake kwa Somadina alafu akaondoka. Wanafunzi wote hawaamini kile ambacho Chidera amekifanya. Mshikaji akawa anawatazama tu wanafunzi namna gani wanamtazama, haamini kama Chidera amemwacha. Naye hajataka hata kurudi darasani, akashuka zake ngazi akaondoka zake. Amewaacha tu wanafunzi huko wanadiskasi, walimu nao hawaamini kile ambacho kimetokea. Sasa Somadina kufika nyumbani kwao, ana hasira muda wote. Mama wa kazi anaingia ndani, anamkuta Somadina na mawazo kibao, anamuuliza shida ni nini? Ambia shule kuna mtu ambaye ndo nimeenda kusoma kwa ajili yake, leo ameondoka, hata sijui nitampataje. Yaani roho inaniuma sana na baba atakuwa hajapendezwa na hili jambo. Mama akamwambia kwani baba yako hatopendezwa na hilo jambo kwa sababu gani? Ili anataka kumwambia, mara bi mkubwa simu yake inaita, mshikaji akamwambia pokea simu yako. Bi mkubwa kuchukua simu kupokea, jirani anamwambia mtoto wako tangu arudi analia mpaka sasa hivi. Bi mkubwa akashtuka, kuna shida gani? Ikabidi atoke haraka haraka, akataka kuondoka. Mshikaji akamwambia subiri nikupeleke. Wakatoka kwa pamoja wakaondoka. Baada ya kufika nyumbani, bi mkubwa kuingia ndani akawa anaongea na mtoto wake, lakini nje mshikaji akasikia sauti ya Somadina ikabidi aingie ndani. Baada ya kuingia ndani akamwambia Chidera, yeye mwenyewe hajaamini, huyu kafata nini hapa nyumbani kwetu? Mama akauliza.
Mnajuana? Mshikaji akamwambia mama, usijali mama, kila kitu kitakuwa sawa. Unachotakiwa kufanya we rudi nyumbani kwetu kule, alafu mimi nitabaki hapa, nitaongea na mtoto wako na nitamweka sawa, atakuwa sawa kabisa. Bi mkubwa ikabidi amrudie mtoto wake amwambie, mwanangu, hebu niambie ni kitu gani kinachoendelea hapa? Mtoto wake akamwambia, mama usijali, nitakuwa tu sawa. Basi mama akakubali, akaondoka, akawaacha hawa wawili wanaongea. Baada ya kubaki wawili, Somadina akawa anamuelezea Chidera, nilikuja shuleni pale kutafuta mchumba ambaye nitakayemuoa kwa sababu baba yangu ameniambia nitafute mchumba atakayenipenda ili nipate ufalme, na siwezi kupata ufalme bila kupata mchumba. Akashangaa sana, akamwambia mimi unaoniambia yananichanganya tu, ni ngumu sana kuelewa. Mshikaji akamshika mkono afu akamwambia, ndio maana nimeamua kubaki na wewe hapa, niulize chochote ili upate kufahamu. Chidera akamuuliza, vipi kuhusiana na ile maski? Akamwambia, unaona namna ambavyo nilivyovua maski, kila mtu alikuwa ananitazama mimi, tension ilikuwa kubwa sana, hiyo ndo sababu. Msichana akamwambia, kwa nini mmenichagua mimi? Akamwambia, mimi sijui kwa nini, lakini nahisi una nguvu moja kubwa sana kwako, una kitu fulani hivi. Basi bwana, walikubaliana pale, wakabusiana kama kawaida. Kesho mchizi akawa ameelekea shule kama kawaida. Baada ya kufika shule leo alikuwa ana ile maski yake ile, lakini sasa Jasmine kwa sababu alimkosea mshikaji kwa mambo mengi, akaenda kupiga magoti pale na kumwambia, naomba unisamee Prince Somadina. Mshikaji akamwambia, hebu nyanyuka, usijizalilishe mwenyewe, ana shida. Baadaye mwalimu pia anamwambia Prince Somadina, mkuu wetu anasema atakuja, kuna jambo anataka kuja kuongea na wewe. Mshikaji anaheshimika sana kwa sababu ni mfalme ajaye, kwa hiyo hata mkuu wa shule hawezi kumwambia njoo ofisini, anakuja yeye. Mshikaji lakini ni humble sana, akamwambia mwalimu, mimi ni mwanafunzi wake, kwa hiyo nitaenda tu ofisini kwake, hana haja ya kunifuata hapa. Mwalimu akasema, da, we mfalme, lakini ni mtu ambaye una adabu sana, ubarikiwe. Baada ya kutoka shule, Somadina akamchukua mchumba wake kumpeleka kwa baba yake. Msichana baada ya kufika akampigia magoti mfalme. Mzee alifurahi sana, akamwambia msichana mzuri sana. Somadina akamwambia baba yake, huyu ndo msichana ambaye nataka kumuoa. Wakati ambapo anaongea hayo, mara bi mkubwa anakuja sebleni. Mtoto kwa mapepe akamkimbilia mama yake haraka, mama. Mama akamkumbatia mtoto wake. Mzee ndo anagundua, he, kumbe huyu mchumba ambaye unaye ni mtoto wa mfanyakazi wako. Ili haliwezekani hili. Hiki ni nini mwanangu? Mzee akakoroma sana, akamwambia hiyo ndoa haiwezekani na huo uchumba ndo umekufia hapa. Alafu mzee akaingia zake ndani kwa hasira. Mtoto ikabidi tu awatulize, akamwambia tulieni, naenda kuongea na mzee wangu. Alafu akaingia zake ndani. Lakini hata baada ya kufika ndani akaongea na mzee wake sana. Mzee wake hajataka kusikia. Akamwambia sikiliza mwanangu, haiwezekani hiyo ndoa, haiwezekani. Mzee pointi yake anasema huwezi kuoa mwanamke ambaye kwao ni maskini. Mshikaji akawa anamwambia nimekutana na watoto wa kishua sana huko, lakini hawana roho ambayo huyu msichana anayo, pia hawana tabia ambazo huyu msichana anazo. Baada ya baba yake kugoma, ilibidi arudi kwa mchumba wake. Akamkuta bi mkubwa na mwanawe wamekaa. Akamwambia baba amegoma, anahisi wewe umepanga mimi kujuana na mtoto wako. Mama akamwambia hata mimi ningewaza hivyo, ningehisi tu ni kama jambo ambalo limepangwa. Bi mkubwa ikabidi atoke aende akaongee na mfalme, amwambie kwamba hajapanga hilo jambo. Alivyofika akapiga magoti kwa mfalme, akanamwambia niamini mimi mfalme, sikuwa najua kabisa mwanao kama anajuana na mtoto wangu, hili limetokea tu, waruhusu wawe pamoja. Mzee akasema sikiliza, usinipangie cha kufanya, hii ndoa nimesema haiwezekani, na bado utaendelea kufanya kazi hapo kwa sababu unafanya kazi yako vizuri, la sivyo pia ningekufukuza. Haya, toka hapa. Ikabidi bi mkubwa anyanyuke aondoke. Kwa hiyo ndoa ndo ikawa haiwezekani tena. Sasa taarifa mbaya waga inasambaa kwa kasi sana. Taarifa hadi kule shuleni zilifika. Kesho bwana, wakati Chidera amefika darasani, Jasmine akamdaka kwa maneno ya kejeli, akamwambia naona mfalme amegoma kabisa mtoto wake kumwoa mtu maskini. Inatilia huruma. Akawaambia watu, jamani, mimi nilitegemea baada ya kusema haya mtacheka, mbona mmenyamaza kimya? Watu wakaanza kumwambia, wewe tushakuchoka bwana na wewe.
Maneno mengi sana. Alafu wengine wakadakia wakaanza kusema, wengine tulikuwa tunakupenda zamani, sasa hivi tunakuona wewe takataka tu. Kila mtu akaanza kudakia, wakaanza kumwimbia na nyimbo pale, wewe ni mpumbavu, inabidi urudi kwenye marekebisho, tukupeleke hospitali. Wakawa wanamwimbia nyimbo za kukera pale, akawa anaficha masikio. Baadaye akamwambia rafiki yake ambaye ni Clara, Clara tuondoke. Clara akamnyali pale, akamwambia twende wapi? Jasmine hajaamini, akamwambia sijaja hapa kucheza, nimekuja kusoma. Watu wote wakawa wanamcheka, lakini hapo hapo Chidera akadakia akasema, jamani sikilizeni, tukianza kumzomea hapa Jasmine tutakuwa wote tunafanana na Jasmine. Kwa hiyo kwa sasa hamna kumcheka mwenzake wala kumzomea, tuendeleeni na maisha mengine. Mshikaji mmoja akasimama akasema, huyu msichana ana roho nzuri sana, huyu inabidi awe rais. Jamani, Chidera kuwa rais, Chidera rais. Wakawa wanamwimbia nyimbo pale, darasa zima wakawa wanaimba Chidera for president. Hadi rafiki yake na Jasmine ambaye ni Clara naye alikuwa anaimba. Yani huwezi amini, Jasmine alimkata bonge la jicho, akawa anasema hadi rafiki yangu leo amenisaliti. Chidera naye alimsogelea Jasmine kwenye dawati lake akamwambia, sikiliza, ukija kunifanyia jambo lingine lolote au mtu yoyote tutakuja kukunyoosha. Alafu akaenda kukaa kwenye dawati, watu wakawa wanaendelea tu kuimba, arudi hospitali, tumpeleke Mirembe. Wakawa wanamzengua pale, ikabidi atoke Jasmine kwa hasira akaondoka zake. Sasa siku zikapita. Kuna siku moja mfalme akapokea barua. Mlinzi wake akaja pale akamwambia, kuna barua leo nimekuletea ya kutisha kidogo, mimi siwezi kuisoma. Ikabidi akamwambia nenda kamwite mtoto wangu aje kuisoma. Mtoto wake akafika pale. Baada ya kuisoma mtoto alishtuka, akamwambia baba, maisha yako yapo kwenye hatari. Mzee akanyanyuka akashtuka, kwenye hatari? Mtoto akamwambia maisha yako yapo kwenye hatari. Akamwambia baba yake, huu mwandiko kama naufahamu. Baada ya kuwaza vizuri akasema aloandika hii mimi namfahamu. Babake akauliza ni nani? Akasema baba, huwezi kuamini, huyu ni msichana mmoja ambaye amebarikiwa kuona yajayo, ambaye ni Chidera, wewe yule msichana uliomkataa. Babake akamwambia, hebu usinifanye mimi mpumbavu, huwezi kumpandisha msichana thamani kwa kudanganya. Hakumjibu babake, ikabidi atoke haraka haraka akaenda kwa kina Chidera nyumbani. Baada ya kufika akamkuta bi mkubwa, akamwambia nimekuja hapa kumfuata Chidera, kuna barua ambayo ameituma kwa babangu, nataka aende akamhakikishie babangu kwamba kile kitu ni cha kweli. Mama akawa haelewi, ikabidi amwite mwanaye. Mwanaye baada ya kutoka akamuuliza, hivi ni kitu gani ambacho huyu anazungumzia masuala ya barua? Mtoto akamwambia mamake, naomba unisamee mamangu, najua ulikataza kusema kuhusiana na yale maono yangu, lakini niliamua kufanya hivi kwa sababu kuna kitu kilikuwa kinanisukuma. Mama akasema, mwanangu, ushaleta shida, hii ni shida. Pale pale mtoto wa mfalme akadakia, akasema, mama, uso wakati wa kulumbana, naomba tutoke twende akamhakikishie babangu. Msichana akagoma, akasema mimi sipo tayari kuonana na babako. Mamake akamwambia, kwa kuwa mwanangu ushalianzisha, inabidi tu limalize hili, nenda mtoto wangu. Mama akaruhusu mtoto wake aende. Kweli bwana, wakatoka moja kwa moja mpaka kufika kule kwa mfalme. Baada ya kufika kwa mfalme, mfalme akamuuliza, wewe ndio uliandika yale maneno na una uhakika ni kweli? Akamwambia eh. Mfalme akamwambia, nihakikishie kwamba ni wewe. Akamwambia mimi sijaandika haya tupu, hata mimi ndo niliandika ile barua kwamba mkeo atafariki wakati ambapo ana ujauzito wake. Nafikiri ulipokea. Mtoto akashtuka, he, mama alikuwa na ujauzito? Mzee akamwambia, kama kalisema hili ni kweli, kwa sababu mke wangu alikuwa na ujauzito na sikutaka kumwambia mtu yoyote. Kwa hiyo mzee akawa kama vile ameamini. Akamuuliza, je, watu wanaotaka kuniua ni watu gani hao? Akawaambia wala usipate shida, sasa hivi wanakuja hao watu ambao wanataka kukuua. Mara dakika sifuri tu washikaji hao wamekuja wawili ambao wanataka kuja kumuua mfalme. Baada ya kuingia wakawa wanajiongelesha pale, tumekuja kukusalimia mtukufu. Baada ya kujiongelesha, mfalme akawaambia, yani nyinyi mnapanga kuniua mimi? Wakastuka, hawajaamini hilo jambo. Mmoja akapiga magoti pale pale, sio mimi bwana, huyu hapa ndo alikuwa anapanga kukuua kiongozi, sio mimi. Yule mwingine naye akawa anamwambia yule yule wa chini, mtukufu wangu, ni huyu ndo alikuwa anataka kukuua wewe, sio mimi kabisa, sio mimi. Mfalme akawaambia, nilipata hizi habari lakini sikuwa na uhakika nazo, ila nyinyi mmeconfirm kwamba ni kweli mnataka kuniua. Akawaambia askari, kamata hizi takataka. Askari wakawakamata, akawatoa pale ndani. Baada ya kubaki wenyewe, akawaambia asante sana kwa kuokoa maisha yangu, hasa Chidera, asante sana, lakini pia mnisamee kwa namna ambavyo nilivyokuwa na hasira mwanzo. Kwa mnisamee sana, na kwa sasa nawaomba njooni hapa niwape baraka.
Wakasogea pale, mzee akawa anawapa baraka, anaambia kuanzia leo nimewabariki na nyinyi ni wachumba na ndoa ipite wakati wowote, kwa hiyo nimewabariki. Basi familia nzima ilifurahi pale, na bi mkubwa naye akapiga magoti huku akiwa na furaha kubwa sana. Kumbuka shule hawajamaliza, kwa hiyo kesho shule kama kawaida, ila kesho haendi shule kama mtu wa kawaida. Wakatoka na gari kuelekea shuleni, na baada ya kufika pale mshikaji akamfungulia kabisa na mlango mchumba wake. Huwezi amini, shule sina mashilawadu, hawaamini. Sasa kulikuwa na ule rafiki yake na Jasmine mmoja, akawa anashangaa kama vile anaona mbona kama ni maajabu. Baada ya kushuka na kuondoka ndani, mtu na mpenzi wake akawafuata wambea wenzake watatu, akawa na discuss umbea kidogo pale. Kaambia tuondoke ndani, acha umbea wewe. Na huu ndo unakuwa mwisho wa stori yetu nzuri sana. Mzigo huu bwana unaitwa Handsome Boy Wears Mask to Avoid Girls, lakini pia unaweza ukausearch kama vile Unseen Treasure. Mimi naitwa Chapa, Chapa Ilale, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Tupo kwenye kampeni ya kufikisha subscribers 100,000. Subscribe ili mtupe nguvu ya sisi kuposti movie nzuri kila siku. Chapa Media, burudani hapa ndio nyumbani.